Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Kama kawa, bila shaka uko sawa kabisa, na niseme tu asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia Majanta Online TV. Cha kufanya ni kusubscribe, kushare, kulike na kucomment leo kwanza, pia kuweza kupata update zote ambazo tumekuwa tukiendelea kuzisogeza kupitia Majanta Online TV. E bana, mimi napewa nguvu ya kutosha sana na Maridadi Business Solution. Hawa jamaa ni mabingwa kwelikweli katika masuala mbalimbali ya kibiashara. Sasa hivi unahitaji usajili wa kampuni aina zote, lakini pia kufanya makadirio ya kodi, kuhamisha tini za biashara, kuandaa mikataba ya pango, kuandaa tenda, ushauri wa kodi, lakini pia leseni za biashara daraja A na B, usajili wa jina la biashara BRELA, pamoja na mambo mengine mengi sana. Waone hawa wanapatikana Songea mjini, jengo la NSSF chumba namba 304 ndiko ambako wanapatikana. Kupitia ukurasa wao wa Instagram unaweza kuwafuata pia pale ukaandika Maridadi Business Solution na kila kitu kikawa kiko vizuri sana. Wakati vilabu vya Tanzania nikiwa na maana ya Simba Dar es Salaam, lakini pia wananchi Young Africans wakiwa safarini moja kwa moja kuelekea kule nchini Rwanda kwa ajili ya mchezo wao ambao watacheza na El Merreikh ya Sudani pale katika mchezo wao mwingine kabisa klabu bingwa barani Afrika. Moja kati ya story ambazo zimeendelea na pamoja na Simba wenyewe pia wakiwa wanaelekea kule nchini Zambia ambako huko watacheza na Power Dynamos. Sasa moja kati ya maswali ambayo yameendelea kujiuliza sana kuhusiana na vipi urejeo wa Aishi Salim Manula ukoje, na Aishi Salim Manula alionekana pia akifanya mazoezi na timu, lakini nikwambie tu kwamba hajaungana na klabu. Lakini sio yeye tu, Aubin Kramo kama nilivyokuambia, mchezaji ambaye amepata majeraha na mwisho wa siku ataukosa katika mchezo huo. Je, Henock Inonga Varane atakuwa katika mchezo huo? Na basi ni jambo ambalo la kusubiria, lakini Henock Inonga Varane yuko sawa kabisa. Wakati huo kwa upande wa wananchi Young Africans bado Stephane Aziz Ki hajaweza kuungana na timu hadi sasa hivi ambavyo tunazungumza, lakini wengine wote wamepata nafasi ya kuweza kuungana na timu kuelekea kule nchini Rwanda kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo wao. Na kama vile ambavyo naona vikosi vya pande zote mbili zilivyotajwa au vilivyotoka na timu iko hivi. Cha kufanya ni kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment leo kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tunaendelea kuzisogeza kupitia Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.